Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na TEAM ZARI pamoja na Zari the Boss Lady mwenyewe. Zari pamoja na timu yake wameweza kumsifia sana kwamba Zari yeye kila siku anaonekana yuko very very smart, ni mwanamke ambaye ni mzuri hata avae nguo gani. Yaani Zari hata avae nguo ambayo si, yani hata kama nguo kiasi kwamba mtu mwingine akivaa anatoka vibaya, Zari akivaa yeye anatokelezea poa kabisa, anapendeza, anakuwa kuvutia vitu kama vile. Kwa hiyo anasema kwamba hata avae gunia Zari the Boss Lady anatokezea vizuri tu. Hebu tuangalie kwanza waka video ambao short clip ameweza kupostiwa na TEAM ZARI wakimsifia Zari the Boss Lady kwamba hata uvae gunia Zari unapendeza tu, hata uvae nini Zari wewe ni mzuri tu, hata uvae kitu gani.
Yo, I need to set up a Christmas.
Kama tutaangalia video unaona Zari yuko hapo analingalinga nini, kavaa nguo yake si ni nguo gani, wanafahamu wazee wa nguo, wa madada ndo wanafahamu, kwa sababu mimi nguo za kike kikweli sijuagi kwamba hii ni nguo gani, ni nguo gani, kikweli utaniua, huwa sijui kabisa. Kwa hapo TEAM ZARI wakaja kusema kwamba huyu msichana wangu hata avae gunia atapendeza tu jamani. Zari ana mwili wa nguo jamani, Zari ana mwili wa nguo. Kubarini mkatae, Zari ana mwili wa nguo. Kwa hiyo wanamkubali sana kwamba hata avae gunia Zari anapendeza siku zote, anaonekana yuko smart, yuko vizuri. Wasi kwamba siku zote kikweli anapendeza always and forever. Zari ni mrembo hata avae nini. Wasi kwamba kweli Zari ni moto. Wasi kwamba mimi nampenda sana. Wanakasema kwamba nampenda Zari anapendeza sana kikweli. Wanasema kwamba nampenda mimi. Wanasema kwamba nampenda sana kwa muonekano wake huo. Wanasema kwamba mimi much love kwake Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba sana. Wasema yes, bila mbinuko. Mama T ni mzuri sana jamani. Beautiful woman with a good heart. Wanasema kwamba looking good, wanasema kwamba looking good and cute. Wanasema kwamba oh my god. Wanasema kwamba sasa ngoja nivae mimi uone tumbo linavyotoka mbele kwa kihelehele. Tumbo unalo, maanake wengine ambao wana tumbo akivaa wanapendeza pia. Wewe kwa sababu unashindwa kupendeza kwa sababu ya tumbo. Unasema kwamba da, kama mimi jamani, yani mimi tumbo langu ndo linaibisha kila siku. Yaani nikivaa, nikijitahidi kuvaa lakini bado tumbo linaniletea sio issue, linaniletea vitu ambavyo sio vizuri. Yaani tumbo linaonekana kwa sababu tumbo lako ni kubwa. Wasi kwamba kama nawaona watakavyokwenda kushona suti kama hiyo halafu watage maduka yao. Nasema jamani, namuomba nipige picha na Zari, imekuwa naumiza moyo wangu, naomba jamani. Wasi kwamba ndondo yangu imekuwa ni kumuota picha, ni kumuota picha tu. Kwa sababu boss lady, they hate to see kila siku. Nitashukuru sana kwenye moyo wangu endapo Zari nikimuona hata siku moja live. Atashukuru kwenye moyo wake siku moja akimbatisha Zari live akamuona, mambo itakuwa ni bull bull. Wanasema kwamba mwanamke huyu mzuri, msafi, anajipenda. Utasikia kwani Zari ni dini gani? Hope you prayed for us darling. Okay? Wanasema kwamba Zari kiboko yao. Haters jamani, wamwache the boss lady. Wanasema kwamba Zari mzuri, utafikiri siku ya hukumu kutakuwa na miungu wa dini tofauti. Okay? Wanasema kwamba Mungu ni mmoja tu, anaombwa anasikia pia. Zari tunakupenda sana boss lady. Boss lady Zari the boss lady. Wanasema kwamba Zari kwani ako na nani sasa hivi anemfanya kuwa mzuri hivi? Wanasema kwamba boss lady ako sawa, Mungu wetu aendelee kumlinda na amweke ese hapo sikaandika nini? Sijaelewa kikweli kanimaanisha nini, kaandika nini. Wanasema kwamba mrembo wetu Z the boss lady, mrembo wetu Zari the boss lady, nakupenda sana. Povu kidogo tu, sabuni kidogo tu, povu jingi. Eti sabuni nyingi, povu kidogo tu. Wanasema kwamba Zari the boss lady, cute. Wanasema kwamba kwani Mama Tifa nje na biashara yake hiyo anayoifanya ya chuo ana kazi gani nyingine tena? Wanasema kwamba eti sabuni iko na marashi kama ya Dubai ila Mama T. Wanasema kwamba sawa sawa. Wanasema kwamba piga sauti kwa Mama T yake wewe. Wanasema kwamba Mama T kiboko ya vile wengine wanafanya mazoezi ya kuogea mikombo kama vile wana jamani.
Watu wanaandika matukana matusi mengi sana, hata afu sielewi sababu ya kutukana ni nini, lakini wanaandika matusi matusi sio poa. Wanasema kwamba boss lady Zari the boss lady my queen, Zari the boss lady my queen, kipenzi cha wote. Wanamuelewa sana Zari, wanamuelewa sana Zari mashabiki zake. Wanasema kwamba kama unamuona mwafulani akivaa wigi na top kama hiyo, then aige na kuongea. Wanasema kwamba she is so beautiful jamani, she is so beautiful Zari. Zari ni mzuri, yani kumtazama tu unafurahia mwenyewe. Wanasema kwamba Zari looks so pretty in orange, hiyo hata taka impite. Wanasema kwamba so pretty my queen. Wanasema kwamba ataweza wapi yeye aendelee tu kubinua mauo yake na kudanga kimataifa yule. Zari ni habari nyingine. Wanasema kwamba thank you, wishing you the same. Thank you queen. Wanasema kwamba so pretty my darling, Zari the boss lady. Hao ni timu yake, wanamuelewa sana, wanampenda sana, wanampenda Zari the boss lady sana. Ndio maana wanakuwaga wanamuongelea sana kila siku. Zari hivi, mara Zari vile, mara Zari kule. Mambo ni mazuri kwa upande mwingine. Kwa ndo hivyo Zari wanadai kwamba ni mwanamke ambaye hata akivaa nguo ya aina gani anapendeza. Wapo wengi sana ambao wapo hivyo, akivaa nguo yoyote inampendeza. Namuonaga pia Hamisa dadangu huyo, namuonaga pia akivaa nguo anapendeza sana. Namuona pia Feima akivaa nguo anapendeza, pia Paula anapendeza. Wale wengi wanawake mara nyingi wanakuta wamevaa nguo, sio kwamba ukiona kama kavaa nguo fulani eti imempendeza alafu kaja kumsifia, ile nguo ilimpendeza toka tu siku ya kwanza na ijaribishia, akaona kwamba iko fresh akavaa. Kwa hiyo timu Zari wanasema kwamba hata akivaa gunia Zari anapendeza, aje avae nguo sasa ambazo sio, ambazo haziko kwenye muonekano wa maana, mtaona unaweza kabadilika, mshangaa, he, ndo Zari umeharibikia, umezingua sana. Kwa hiyo mtu ukiona kavaa nguo fulani akaposti picha, ujue ile nguo kaipenda toka zamani, kaielewa, imekaa vizuri, vitu kama vile mambo ya fashion, ndio maana anakuwa anaivaa. Kwa hiyo msimsifie sana kwa hivyo Zari the Boss Lady. Sawa, ni mzuri, mrembo, nini kabarikiwa, lakini sio kila nguo itampendeza Zari the Boss Lady. Mama Tifa huyu, mama watano, wanakuambia ni mama pekee ambaye anajua malezi ya watoto, anajua jinsi gani watoto wake waishi, wale nini, wafanye nini. Basi wanasema kwamba hadi kwenye mahusiano yake anashindwa kudumu kwa sababu ya kufocus kwenye malezi ya watoto pamoja na biashara yake. Kwa hiyo biashara ndio sometimes inamfunga ashindwe kuendelea, ashindwe kuwa kwenye mapenzi, lakini sio kwamba hawamtongoza, anamtongoza sana. Sema tu ni kwamba hajapata sasa, yani wanamtongoza wengi, lakini sasa hajapata mtu ambaye ataweka mambo yake sawa vizuri, watoto wake wasiwe wanasumbuka, pia na mambo ya biashara yake yaende fresh. Ndio maana kina daktari wanaweza kukaa muda mfupi toka wameachana. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndio mara ya kwanza channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.